Wewe una maadui mangapi? Mwalimu Nyerere tukasema nchi hii ina maadui wangapi? Watatu. Adui gani? Adui ujinga, alafu umaskini, alafu maradhi. Kataja maadui watatu hao hao tu, wewe mtumie Mtume Muhammad. Si umeelewa? Ndio zile zinazoitwa tawasuli. Hebu nitoboe sasa niweke wazi. Arifuna billah wameona aya hii ndio wakaanzisha kitu wanaita tawassul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaibu wa husnul khawatimu wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin kulli ma'lumin lak. Wanakwambia ukisoma haya mara 4444 chochote unachokitaka unapata, kwa sababu umemweka mbele Mtume Muhammad.
Sallu ala rasulillah.
Lakini leo anakuja mtu anakuambia hiyo haifai. Sasa Mungu ingekuwa haifai ingeitaja hivi. Wakanu min qablu, piga mstari hapo, underline. Wakanu min qablu yastaftihuna, sin ya talab. Mimi najua lugha ya Kiarabu, sin ni ya talab. Lisini listifali jamaani litalabin sairuratin wijdani. Sin hiyo astaghfirullah, as ile maana yake nataka kwa Kiarabu, vocabulary ya ile ni aghfiru, aghfiru nasamehe, lakini ukisema astaghfiru nataka kusamehewa. Kiarabu hicho very simple. Sasa hii aftihu nashinda, astaftihu nataka kushinda.